Mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni ripoti za ASAM Online TV na leo tupo katika maonyesho ya elimu bila malipo yanayofanyika katika kiwanja cha Kisonge. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Hanif Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.
Kwa jina naitwa Mwajuma Musa Saidi, natokea Sanskimu Forodhani, idara elimu mbadala na watu wazima. Fani yangu nilosoma ni uchongaji. Kuchonga, kapenta ndo fani yangu nilosomea. Lakini sasa hivi unaweza nini, hutegemei fani moja tu, niki jikoni naingia, kushona naingia. Kwa hiyo pale tunachukua wanafunzi ambao wale waliomaliza kusoma wanakuja kuchukua ujuzi, kujiendeleza, kuchukua fani ili wajiajiri wenyewe. Fani tunazowafundisha pale ni kushona, kupika na kudarizi. Tunachukua wanafunzi kike kwa kiume, hata akiwa mtu mzima kashaolewa ana watoto hata sita, basi akitaka kuja kuchukua ujuzi pale tunamfundisha sie. Siku ya leo kwanza naizungumzia ni siku nzuri sana, kutimia miaka 60, vyuo vinajitangaza. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wazee, vijana wanaotaka kuja kujiunga na fani waje idara ya elimu mbadala na watu wazima. Sie kituo chetu kiko Forodhani. Na wale ambao wanafunzi ambao walotoroka wanaofikia miaka 16, asijione kuwa mimi sijasoma siwezi kupata yani ujuzi wowote. Ujuzi tunatoa, watakwenda Raha Leo kwenda kujiendeleza pale, watafundishwa kila aina ya ujuzi, na kama hajui hata kusoma le a e i o u, basi Raha Leo mbadala wanawasomesha pale. Baada ya kusoma wale wanafunzi wenyewe sisi tunawapeleka field. Field kule tunapowapeleka wengi wanakuwa wanaajiriwa kule baada ya field, hususa wale wa upishi wanakuwa washaajiriwa wengi mahoteli tofauti tofauti, na ambao wanafunzi sisi tuliowafundisha ushoni, basi na wao sasa hivi wamefungua vituo vyao vya kufundisha ushoni na wanawasaidia wenzao, wanakuja kituoni wanakuwa na wao wanakuja kuwasaidia wanafunzi wenzao. Katika usomeshaji sisi tunasomesha watu wazima, kwa hivyo tunatumia mbinu zile za kijitu kizima, unamtizama vile yule mtu wenyewe alivyo, kwa hivyo tunaenda naye vile alivyo. Ugumu huko, unajua wanafunzi, kila mwanafunzi ana madhehebu yake kwao walikotokea. Unaona, kuna wengine wanakuwa wakaidi kidogo, kuna wengine wanakuwa hawana tatizo. Kwa hivyo wale waliokuwa wakaidi ambao kidogo hawajaelewa nini walichofuata kituoni kusoma, tunajaribu kuwaelimisha, kuwafahamisha nini wamefata, unaona nini walichokusudia. Kwa hivyo mtu awe na malengo ya baadaye ili kujiajiri mwenyewe. Kwa hivyo wanakuwa wenyewe tena wanajikubalisha, mtu anakuwa anarudi anakaa sawa mwenyewe. Wito wangu, hawa wanafunzi tunaowasomesha, tunaomba kwa serikali, Wizara ya Uwekezaji, hawa wanafunzi wengi sisi tumewasomesha, hawawezi wote wakaajiriwa, isipokuwa wawezeshe kuwapa msaada wa mikopo ili wajiendeleze kimaisha.
Kwa majina naitwa Mariam Bahati Rashid, nasoma kituo cha elimu mbadala ya Raha Leo. Ni mwanafunzi wa fani ya upishi. Nimenufaika, najua kupika sasa hivi alhamdulillah, najua kusoma na kuandika. Nilikuwa sijui kusoma wala kuandika, nilikuwa nadodosa tu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, najua kusoma na kuandika. Tumepata manufaa, watu wameona vitu, wamenunua, wamependa, wengine wanataka kuja kujifunza kama sisi. Namshauri asikate tamaa, kujiendeleza na masomo, tunajiendeleza, tunatafuta elimu, kupika fani. Kama ni mwanafunzi wa private, mwanafunzi wa kawaida anakuja pale, kuna fani mbalimbali. Kwa sababu nilikuwa napenda kupika, Kusoma, lakini sikupata bahati ya kusoma. Nikapelekwa nikakubali.
Jina langu naitwa Musa Rashid Musa, naishi Tomondo, ni mwanafunzi wa Science Scheme Forodhani, anasomea fani ya food production, nipo level 2. Kitu ambacho kwamba kilinifanya niende kusomea mapishi, kwanza ni kutokana na ushawishi wa mke wangu kunishauri niende kule. Pili, hata mimi mwenyewe nafsi yangu imependa kwa sababu hii fani ni fani ambayo kwamba ina fursa nyingi za ajira ndani na nje ya nchi. Manufaa niliyopata kwa kweli nashukuru Mungu ni mengi, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula vingi nilikuwa sijui kuvipika wala sijui ulikuwa unaungaje, lakini saizi nashukuru tokea nianze mpaka saizi nimepata awareness fulani. Nashukuru kwa kweli. Pia hata walimu wetu ni wakakamavu na ni walimu ambao kwamba wamejitoa kutufundisha na kutusaidia ili tuweze kufikisha na kukamilisha ndoto zetu. Kwangu siku ya leo nashukuru ni siku nzuri sana kwa sababu moyo wangu umefurahi, sijawahi kuja sehemu kama hizi, lakini kiukweli kutokana na tokea nijiunge na hichi chuo nimehamasika na nipata kujua mambo mengi. That's why today niko hapa. Kiukweli naweza nikasema is day, yani is beautiful day. Wito wangu kwa vijana wenzangu na washauri na kuhamasisha kwamba waje na wajitoe kwa moyo, kwa nafsi zao, waje chuoni kusoma pale, wajichukulie fani, kwa sababu unapokuwa na fani siku zote hulali na njaa na unaweza ukajiajiri popote pale ulipo na ukapata kipato kuweza kujikidhia mahitaji yako ya siku zote. Wito wangu kwa serikali, wasituache mkono vijana. Ingawa nasema kwamba serikali haina ajira, lakini tunapaswa au wanapaswa kutuangalia kwa jicho la huruma kwa kweli. Kama kuna nafasi ambazo kwamba zinatokea, basi waweze kutuchukua au kutupa mikopo tuweze kujiendeleza. Kwa sababu unapokuwa na fani hutaki kukaa nayo tu, unatakiwa uweze kuiorganize ili wenzako wapate kujifunza kupitia wewe, yani kama ni kioo cha jamii.
Majina naitwa Salama Abubakari Abdallah, nasoma skuli ya sekondari Forodhani, natokea Mikunguni. Nasomea fani ya ushoni, Textile and Garment Construction. Mwanzo nilikuwa mimi mwenyewe tu nimependelea kusoma fani ya ushoni kutokana na ilikuwa yani ni ndoto yangu zamani kuwa yani mmoja kati ya wale nikiona leo mafundi wanaoshona nilikuwa nafarijika sana, na mimi nikashawishika kuingia katika ushoni. Ugumu nimepitia changamoto nyingi tu kutokana na baadhi ya watu walikuwa wananiambia nisiingie ushoni kutokana na kombi yake ni ngumu, kwa kuendea advance ilikuwa ni ugumu sana katika kusukuma ringi, maana mwanzo wa kushona unahitajika kusukuma ringi ili iwe vizuri, sasa ushone vizuri. Changamoto ni nyingi. Siku ya elimu bila malipo kwa miaka 60 ni nzuri, kwa sababu nimetembelea mabanda mengi yanaonekana vizuri. Na washauri wasitegemee kuajiriwa serikalini, kwa sababu kama hapo fani ya ushoni nikitoka mimi mwenyewe na fani yangu na kwenda kukaa nje popote tu nashona vizuri na naingiza chochote kwa siku, miezi. Kwa wasitegemee na wasitegemee kwa yani wasishawishiwe sana na wale wenzao ambao wanaambia kombi ya ushoni ni ngumu. Ni kweli sijakataa kutokana na masomo yaliyopangwa, lakini ukijitahidi nao utafanikiwa. Serikali itusaidie sana kutuletea vifaa, kutuendelezea somo la ushoni pamoja na kombi, hawezi akachanganyika, kwa sababu ukiwa umejipangia muda vizuri tu, muda huu mimi nafanya kitu fulani na muda huu mimi naenda, yani muda ukishajipangia timetable nzuri kwamba muda huu mimi nitatumia kufanya kazi zangu za ushoni na muda huu nitatumia kwa masomo yangu ya skuli, inakuwa ratiba iko vizuri na hauchanganyiki na chochote. Serikali tunaomba tutafutie vyuo ambavyo vitakavyosomeshea ushoni, kwa sababu ni ngumu sana kupata vyuo ambavyo vinasomesha ushoni, ili tuendeleze na sisi fani yetu tulikoanzia. Tumekuwa na yani tuna motivation nzuri, tuendelee na motivation hiyo hiyo kusomea ushoni hadi chuo.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani tumeona maonyesho yanayofanyika miaka 60 elimu bila malipo, na tumeona wanafunzi na fani zao mbalimbali walizosomeshwa na walimu wao. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.